Na kuhitaji. Ingia ndani yangu, unitawale. Neno lako liwe baraka kwangu, linibadilishe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tukae, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Tunashukuru Mungu vile Mungu ametupatia tena nafasi kama hii. Ikiwa nimesimama mahali hapa, ninashukuru Mungu. Na tangu asubuhi tumejifunza neno kuhusu toba. Toba ni wakati umekosea. Nami naomba neema ya Bwana, pandisha kidogo, sipendi, pandisha kidogo. Naomba Mungu aweze kutusamehe na kunisamehe. Naweza kuwa nimekosea mtu, keti nimekosea, unisamehe. Mafie, unisamehe. Mama Fortine, unisamehe. Kama nimekukosea, sipendi nisimame mahali hapa na uchafu. Roho yako kwanza inisamehe. Amen. Naomba mnisamehe ndani ya mioyo yenu kama nimekosea, ili neema ya Bwana iweze kutujia tena asubuhi ya leo. Ishara za Roho Bwana zaonekana mahali kuna kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwanadamu. Tunajua Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ni wakati tunakia kanisani, Roho wa Bwana ashuka, nabii anapotabiri, alafu hapo ndio anasema Roho Mtakatifu yupo. Wakati watu wamejazwa anasema Roho Mtakatifu yupo. Nitakueleza, huwezi ishi kwenye maisha yako ya kibinadamu kama hauna Roho Mtakatifu, na utafaulu. Yesu akawaambia, msiondoke mahali hapa mpaka mjazwe nini? Roho Mtakatifu. Alijua Roho Mtakatifu ndiye atawawezesha kupenya, kupigana na maadui. Huu Roho Mtakatifu ni nguvu zitakaowasaidia ili baraka zionekane. Ni Roho Mtakatifu atawanyang'anyia. Roho Mtakatifu atawapigania. Roho Mtakatifu atawawezesha wao waweze wakashindana na dhambi. Sasa mtu asiyekuwa na Roho wa Mungu, Biblia inasema vile katika kitabu cha Waroma 8 mstari wake wa 9, anasema mtu asipokuwa na Roho wangu yule si wangu. Nahitaji tujifunze vitu vitano katika masaa hii. Ile 11:20, najua tutakuwa tumemaliza hapa karibuni. Vitu vitano ambavyo vinahitajika kwenye maisha ya mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza, uombe Mungu akupe ufahamu ya kumwelewa. Neno la Mungu latupatia neema ya kutupatia njia ya kumfahamu Mungu na Roho. Kuna Baba aliye muumbaji, kuna Mwana aliye neno, na kuna Roho Mtakatifu anayesambaza kile Mwana ameongea. Yaani Mwana ni mtawala, c'est un administrateur. Kuko un créateur ni Baba, na wa pili ni administrateur ambao ni Yesu Kristo ndiyo Mwana, alafu Roho Mtakatifu yeye ndiye anasambaza kile ambacho administrateur aliongea. Alafu ikiwa hujawahi kupenda huu Roho wa Bwana aingie ndani yako, utatatizika kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye miradi, kazi zako zote zitatatizika, kwani Roho wa Bwana hana nafasi. Mungu atakapokuja, Baba na atakapokuja kukuja kuumba, atachunguza kama kweli ulitii neno la administrateur, nayo ni Yesu. Bwana asifiwe. Mtumishi Bavo, ubarikiwe sana. Nimekuona pale, najua uwepo wako mahali hapo. Yaani Mungu anahitaji akuje fanya kitu kwako. Umemuita, Mungu wangu. Anauliza administrateur. Anasema, je, huyu mtu anakubaliwa? Ametembea kulingana na yale ambayo wewe mwenyewe umeongea. Administrateur kwa sasa ni neno la Mungu na ni Yesu, anasema bado hajakamilisha, na Roho Mtakatifu hautamuona. Wote wanatumika watatu kwa umoja. Na zaidi sana, aliye na mamlaka ya ili uruhusiwe Baba akujie na Roho Mtakatifu akujie ni administrateur qui est la parole de Dieu, c'est Jésus.
Luka 11:13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu